Una style mpya sasa hivi ya vibuyu.
Bwana, yani na vibuyu hapa, hii inaitwa jacket waterproof. Watoto muda kiniroga ina bumps narudi kwao. Na hapa nachungulia tu watoto wa Mudi na waona wanavyokunywa juisi bunju kule. Wanavyosanda kwenye game. Na niwaambie watoto wa Mudi, kukimbia sio dawa, dawa kuja kumalizana. Maana ile tarehe 8 mimi nilikuwa mwenyeji. Mechi ya kwanza nilikuwa mwenyeji, nikamdunda pale. Sasa mechi kwa mwenyeji tuje tumalizane. Mtoto wa Mudi kasanda kanikimbia. Sasa dawa sio kukimbia, dawa kuja kumalizana. Sasa tumemwona jana kacheza na TMA. Sasa anajaribu kupiga kelele, amefichama kwenye shamba la karanga. Sasa ukiangalia hiyo TMA ambayo amekuja kupiga kelele jana hapa, ukiangalia TMA hata ukigugwa sasa hivi, hata kwenye championship ioni. Yaani labda uende kwenye timu za serikali za mitaa ndio unaiona. Sasa mimi najiuliza Mchaga na mpira wapi na wapi? Na TFF analibeba lile toto. Nani juzi juzi hapa kuingia hatua 32 alicheza na timu kutoka Moshi kule. Haya leo jana kacheza na TMA kutoka Moshi ndani ya Arusha. Haya tunaona tena hii hatua 16 tumemwona yupo anacheza na timu kutoka Korogwe huko. Yeye unaona jinsi gani kwamba timu anazocheza nazo mtoto Mudi ni mbovu kweli kweli. Sasa tunaona nana anaamua kwenda kufichama kwenye mashamba ya karanga. Kwa hiyo nimwambie mtoto wa Mudi, wazungu wanakwambia no street not surrender, hakuna kusanda. Mtoto Mudi kasanda pale. Sasa nimwambie mtoto wa Mudi kwenye ligi 10 najua tushamalizana. Ni wewe siwezi kukutana naye tena. Labda mtoto wa Mudi namtamani sasa kwenye FA.
Mtamalizana vipi utopolo?
Kwenye ligi kuu.
Wakati bodi ya ligi wamesema watapanga tarehe ya mechi nyingine.
Kwenye nini? Kwenye nini?
Kwenye mechi ya dabi.
Mechi nyingine dabi irudiwe.
Kaka, sheria ziko wazi. Watuambie sheria walioibadilisha TFF na bodi ya ligi. Labda niwatajie sheria walioitunga wao wenyewe ilikuwa mwaka gani na vifungu gani alivitaja. Sheria ya mwaka 1958 ibara 38 kifungo nyuyo akaweka pale kwamba kama mwenyeji utafika uwanjani alafu mgeni wako akashindwa kufika uwanjani, sheria ya mwaka 68 kibara 38 kifungo nyuyo inasema alofika uwanjani apewe pointi 3 na magoli 5. Kwa sababu sasa hivi mimi sifungi goli 3 wala 2. Sasa hivi nipo kwenye 6 ama 5. Kwa niwaambie bodi ya ligi, wahe tunakwambia hii mechi bora wapange tarehe nyingine tusogwi, yani kwamba mechi akipanga tarehe nyingine hatuendi. Tunaenda kufanya nini sasa?
Lakini barua salishaandika
Kama mwendi si hapo.
Yani
kwamba kusema kwamba nyie ndio mmemzuia uwanjani.
mtoto wa Mudi, sisi tumezingatia visharti na vigezo kuzingatiwa. Mpira miguu na sheria zake na kanuni zake. Mtoto wa Mudi kwenye mechi ambao anataja kwamba tumemzuia kwenda kufanya mazoezi tarehe 7, mtoto wa Mudi tulimpa option. Maana alikuja na gari mbili. Gari ya kwanza ilikuwa ya klabu, tunaijua hiyo. Gari ya pili wamekitoa kimbinyiko kutoka Mbezi BM. Sasa kwenye BM kulikuwa kuna wazee mle na vibibi. Sasa mbaya zaidi walipakia mbuzi. Sasa mbuzi kakunja 4 kwenye sisi, tukaona wanaenda kuanga hawa. Na ndio maana sisi tukawapa option ya kwanza. Option ya kwanza ingie gari ya klabu, BM ibaki, wakakataa. Tukamwambia BM ingie, gari ya klabu ibaki, wakakataa. Tukamwambia hapa muingie tena mbuzi wewe, kuna malisho pale taifa pale. Cha pili, mtoto wa Mudi, bodi ya ligi wenyewe wamejiridhisha. Mtoto wa Mudi kavamia uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 7, hakutoa taarifa kwamba anakwenda kufanya mazoezi. Hakutoa taarifa kwenye bodi ya ligi, hakutoa taarifa kwa mimi mwenyeji, sijui niliwana sijui. Hakutoa taarifa kwa meneja wa uwanja, yeye kavamia tu kama mwizi. Kwa hiyo ulitaka mimi nifanye? Na sheria ziko wazi ndani ya ibara 38 kifungu nyingi inasema kama mchezo kesho mwenyeji wa mchezo ule anakabidhiwa uwanja. Kwa tarehe 7 uwanja ulikuwa mikononi mwangu. Itakuwa nipe taarifa, huwezi kuja kienyeji yenyeji. Mtoto wa Mudi anashindwa kukubali kwamba kwenye kambi yake kulikuwa kuna kina Debora wengi majeruhi. Mbona akubali tu kina Debora walikuwa wanaumwa wengi pale, lakini hataki kukubali. Mwisho wa siku anafichama kwenye shamba la karanga. Tumemwona Halali kule jana kasanda, si juzi kasanda kule. Mwisho wa siku ikawaje sheria ikafuata mkondo wake kwamba wewe hujafika uwanjani, huyo alofika uwanjani alichukua pointi 3. Kwa hiyo sasa hata huko wasitaki kuzunguka kwenye viwambaza, watugee pointi 3 na magoli 5 basi. Mtoto wa Mudi nako muhitaji zaidi kwenye FA, kwenye ligi kuu kule nimeshamalizana naye sasa hivi mimi sipo na
Mpinzani wako anasema kwamba sio kwamba wewe amekuogopa, ila ni kwamba tu umemletea ukiritimba katika uwanja, ndio maana ameshindwa kuja kutokea uwanjani siku ya mechi.
Kwani mtoto wa Mudi uwanja Benjamin Mkapa na ugeni nao ndugu zanguni? Jamani, tena ule uwanja atakuwa mimi ndo nilie, kwa sababu mimi kukanyaga Benjamin Mkapa mara ya mwisho ilikuwa mechi dhidi ya MC Alger. Taja hiyo mechi ilikuwa tarehe ngapi mwezi gani? Tena mimi ndo na muda mrefu kweli sijakanyaga pale. Ndo nakuja kukanyaga tarehe 8. Mechi ya mwisho kukanyaga Benjamin Mkapa dhidi ya MC Alger. Mtoto wa Mudi juzi tu ametoka kucheza na shoga yake Azam mfunga madishi pale. Uongo ndugu zanguni? Kwani na ugeni na uwanja Benjamin Mkapa? Tuambie bodi ya ligi wasiatake kumung'unya maneno. Sisi tuambie Hii mechi hatuendi kucheza. Sisi tunachoangalia sasa hivi mbaki michezo 9 kwenye ligi kuu pamoja na FA, si unaelewana?
Kwa MZEE wa Utopolo mtakuwa tayari kupokonywa alama 3.
Nani tunakwenda kwenye sheria?
Simba apewe alama 3 na magoli 3.
Mtoto anapewa kwa kigezo gani? Ndio maana nimekuambia tutakwenda kwenye sheria walioitunga wao wenyewe. Mimi niliingiza timu uwanjani ikafanya warm up, nikavaa na jezi za kuchezea mpira.
Lakini wanasema timu yako uliingiza uwanjani haijakaguliwa na hakuwa na viongozi wowote wa maafisa wa mechi ile.
Na hapo hapo uwanja Benjamin Mkapa sisi sio wa kwetu. Kuna mtu anakaa na funguo. Klabu ya Yanga iliingia kwenye picha, ikuingia, waliingilia wapi? Walipaa mbinguni au? Twende hapo hapo. Je, alifungua nani mpaka Yanga kaingia kwenye pichi, wakaenda kufanya warm up? Alofungua mlango amejiridhisha kwamba Yanga ana haki zote za kuingia kwenda kufanya warm up, si vinginevyo. Sisi tunabidi kule uwanja. Ungekuwa uwanja wa kwetu tungesema funguo tunazo sisi, kwa ni rahisi kuingia. Kwa hiyo Yanga aliingia uwanjani, alofungua geti kajiridhisha kwamba Yanga amezingatia sheria na vigezo kuzingatiwa. Kwa hiyo ilipaswa Yanga kuingia, kaingia kafanya warm up, ambaye hajaja watugee pointi 3 na magoli 5, si vinginevyo hatuongei tena sisi.